Na taarifa ya maeneo ya Turkana ambapo serikali ya kaunti ya Turkana imepokea boti mpya ya kima cha shilingi milioni 50 kutoka kwa serikali kuu itakayosaidia katika usalama wa ziwa Turkana. Akizungumza wakati wa kukabidhiwa kwa boti hiyo, Joseph Kasuti ambaye ni naibu mkurugenzi katika ziwa Turkana anasema kwamba visa vingi vya utovu wa usalama zimekuwa zikiripotiwa ziwani Turkana ambapo umekuwa ukishuhudiwa wavuvi wengi wakiuliwa wanapovua samaki.
Nilikuwa najaribu kuconfirm huyu mwanaume kama ako kwa boti. Sasa anajua bahari, lazima tukue na mwenye anajua bahari.
This boat, one, it will be used for monitoring and control and surveillance services. Two, it will be used to patrol the lake to enforce on all causes of illegalities in the lake. Then we also use it for rescue purposes. You realize we have a lot of drowning cases being reported in Lake Turkana. So this boat will be at handy to be used for rescue services. This boat will use it for licensing of fishermen, because most of our fishermen are on the islands. And on the islands, we need a boat before we reach them. So it will really help us to conduct licensing issues.
So that means it will serve Loiyangalani or Marsabit County at large. It will serve Turkana County. It will serve Samburu County and the regions that border Ethiopia. This boat will do all the activities, patrol, support, rescue in Lake Turkana, Kenyan water.
Boti hii ambayo naongelea kwa sasa maneno yake italeta manufaa makubwa kwetu kama jamii. Ya kwanza itakuwa ikiokoa maisha ya watu wetu wakati wa ajali. Tutaitisha msaada kwa wahusika ambao ni watu wa national government, watatusaidia kupata wale watu wakati wa maafa kama hayo yakipatikana.
Tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba kama njia